Martha Karua aliniuliza nije katika kuona chama cha NARC Kenya kikipata sura mpya ya PLP. Nimetoka mbali na Martha Karua kwa sababu sisi wote wawili tulikuwa shule pamoja ya kisheria, mmoja akisimama na mwingine akikaa chini. Kwa hivyo Martha akiniomba nifanye jambo huwa mwepesi kwa kubali. Na vile vile tulipoanza NARC Kenya, nilikuwa, kutumia lugha ya Wamunyoro, shareholder. Nilikuwa founder of NARC Kenya. Kwa hivyo nikaona kwamba leo mpaka pia nifike. Alafu mimi ninapenda sana People's Liberation. Mahali kuna hayo maneno mawili huwa mimi lazima nihudhurie. Na kwa kweli najua, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu na Martha, nimejua kwamba Wakenya wako katika roho yake, na akiuliza tufanye jambo, ninajua kwamba hatuwezi kupotea njia. Hapa nimeona viongozi wengi na wana talents nyingi, na nimeona kwamba kuna nia ya kuleta hizo talents pamoja. Na kwa kweli tulipoona Gen Z wakisimama ndio wakomboe Kenya, they sacrificed their lives for a purpose. So even our viongozi wako hapa na kuna wengine hawako hapa, ninajua kwamba if the young people could sacrifice their lives for Kenya, each one of you and maybe others who are not here want to be presidents, you will do a small sacrifice of sacrificing your presidential ambitions so that the country can go forward. Kwa sababu hicho kiti cha president kinaweza kukaliwa na mtu mmoja, hakiwezi kukaliwa na watu wawili. And even when one person is the president 2027 going forward, what I think is needed in this country is group leadership, so that a president is just a person who is before the others, lakini sio yeye kila kitu jinsi tumeona. Alafu nikimalizia nataka niseme huyu Kasongo ni mgumu na he is good at last mile politics. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kupangiwa vilivyo. Watu wakifikiri ni mteremko, ana mbinu nyingi. Kwa hivyo ndio tusiseme tunafurahi, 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 hiyo sio enough. Kazi itafanywa, inatakikana ifanywe. Na nimeona kwamba kuna new political capital of Kenya mahali kunaitwa Wamunyoro, na ninaona kwamba tutaendelea kwa sababu ukiona watu kama akina Mukhisa, mtu ameenda inji yote, inji zote za ulimwengu, ana marafiki wengi huko, anaweza to get a door finished. Hata ndugu yangu Kalonzo, isipokuwa kuna wakati tunakuwa na shida kidogo kidogo, ana capacity ya kuwa, he has not been mentioned with corruption. Kwa hivyo hapo kuna jambo. Huyu mzee, that's a tough nut. Huyu ni mtoto wa Mau Mau, so a lot is expected from you. Na wote tunaweza kuendelea. Kwa hivyo ndio nisitumie wakati mwingi. What I really want to say is it must be a true people's liberation, kwa sababu we don't want to replace Kasongo na Kasongo mwingine, si ndio? We don't want to replace Kasongo na Kasongo mwingine. And the young people, we don't want them to be in party wings. We want them to be an integral part of our politics, because you here are people to hand over power to these young people, these Gen Zs, so that tuna kizazi kipya. Kwa hivyo nafurahi kwa sababu nimeona dalili.
Nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme mua. Asanteni.
And I think I agree with what has been said here. Let us continue strengthening our parties, mobilizing our support, and the right time we'll sit down and come up with a formula to craft a lineup of leadership that will liberate this country and restore the dignity of the Kenyan people. We have a responsibility to unite and liberate the payslip, dignify the payslip. The middle class who are the payslip holders are in anguish. They have been impoverished. Their purchasing power has been eroded, and that is why there is no money in circulation in the country. In a record 2 years, William Ruto has destroyed the Kenyan health system. In a record 2 years, he has destroyed the education system. In a record 2 years, the cost of living is unbearable. In a record 2 years, nothing is working. And the 2 years has been nothing but a package of lies and lies and lies. Nimesikia Jane Kihara akilia hapa mpaka anasahau tuko national function, anaongea Kikuyu ni vile amechanganyikiwa. Akishangaa vile zote tulidanganywa. Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. So many people have tried to blame me kutoka nyumbani. Wewe ulituletea huyu mtu ukasema ni mzuri, unamjua, atatuweka pesa mfukoni. Instead ile kidogo ilikuwa kwa mfuko amefanya nini? Sasa watu wananiingilia, wananipigia kelele, lakini mimi najitetea. Mimi nasema sasa, mimi ni mtu ya kawaida tu. I'm just an ordinary Kenyan. Mtu tu alizaliwa pale Wamunyoro, amesoma hapo, ni mtu hana mpango yote, sijasoma sana, sina PhD, sina master, sina nini, ni mtu tu ya kawaida. Lakini kama huyu mtu anaweza danganya mabishop ambaye wamemwagiliwa mafuta na mareverend na mapasta, Rigathi Gachagua ni nani? You know, the politics of deceit and conmanship is what we are struggling with. This man came with a Bible. He could sing every song in my mother tongue. Sijui alikuwa anajifundisha saa ngapi. Sasa akifika pale, iko wimbo pale inaitwa Magegania. Sasa anaiba pale, sisi wote tunang'ethia, tunamwangalia. Tunasema Mungu ametutumia mala. This man can sing our songs. And he is not one of us. We were very impressed. So hapo ndio tulichanganyikiwa. Sasa mimi kufika pale after 6-8 months nikaanza kuona hii mtu ni nani. Na nikaanza kumwambia hapana, twende polepole. Hii maneno ya kutoa pesa watu kwa mfuko tulisema tutaweka tuache. Anasema wewe nakuwa kichwa ngumu. Sema huu situmalize zile barabara ya Mau Mau na zile tulianzisha. Sema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba. Namwambia na ile ahadi tulipatia kwa Wakenya. Anasema wachana na ahadi hiyo, ilikuwa ni campaign. Sasa hii maneno yote tulisema, kwani inawezekana? Hiyo ni maneno tu. So namuuliza, na tukirudi kwa uchaguzi tutaambia watu nini? Anasema hiyo watu tutawapanga. Msijali. Anasema unakumbuka mambo ya power, Omo with power form. Ikirudiwa mara mingi watu wanaamini. So hii barabara unasikia nikitaja, hata kama hatujengi watu watafanya nini? Anasema ndio unaona hata ile sabuni imekuja inaitwa Ariel, inaitwa ile Ariel ya Omo, because watu waliingia maneno ya Omo with. So anasema hii barabara hata kama hatujengi tushinde tukifanya nini? So we are faced with a problem.
As a country. Na Profesa Kibwana, nimesikia ukisema ati hii mtu atatusumbua. Hakuna, si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry, don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him. Tutamuanika vizuri, watu wakimwona wanawambia, "Wewe, hatutaki uongo." I'm telling, and we are reaching there. Tunapatia yeye mwaka hii ya 2025. 2026 hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. We'll make sure. So don't worry, tuko sawa. Ile tu ningetaka just to tell the people of Kenya, hakuna development itaendelea. Ile uliona error in budget juzi ya 76 billion, hiyo ilikuwa ni pesa ya kuhonga Wakenya pale Karen, kwa ile mtu ya Mr. Yesa, iko container ya 40 feet imejazwa pesa hapo, iko ingine hapa State House dollars. Sasa kazi yao ni kuhonga viongozi, lakini tuambie Wakenya, hatuwezi kumwambia msichukue pesa, muko na haja na pesa, pesa mchukue. Na pale Karen imewekwa figure, ndio usikize uongo ni shilingi 5,000 ya kusikiza nini? Sasa watu wamerefuka pale, si wamejua ni uongo. Wakifika pale wakiongeleshwa 2 hours, wanasema, "Maliza haraka utupatie pesa tufanye nini?" Sasa tunataka kuambia Wakenya, you cannot listen to lies for 5 hours at 1000 per hour to listen to lies. Tunataka tusikizane rates ya kusikiza uongo, si tusikizane rates ya kusikiza uongo, yeah, kwa sababu hii uongo ni mingi sana. Mnadanganywa barabara itajengwa na ni uongo tu, lakini mnawekwa masaa ta. So tunataka kuambia wewe Mr. Yesa, weka rate ya 2 hours. 2 hours 5000. Udanganye watu for 2 hours, uwapatie 5,000 wafanye nini? Ukipitisha 2 hours, mnasimama mnasema pesa ifanye nini? Tumekubaliana? Eh, tumekubaliana. Ya sasa ama 1 hour. No, watu wanasema 2 hours is too much for 5000. Sasa pale State House iko dollars. Hapo inalipwa in dollars. Na nafikiri ni hii ya gold hii ya Sudan. So pale pia pale sasa naye rais uweke rate. Yeah, $1000 watu wasikize nini? Because ni uongo peke yake. Then hizo hoteli tufungue mwaka wa 2025 na 2026. December hizo hoteli mbili tufanye nini? Tufunge, tuwangojee pale kwa debe. Na nimeona waziri hapo akitukana Gen Z akisema ati they are hooligans. Wewe, hawa Gen Z ndio dawa yenu pale kwa debe. Hawa Gen Z is about 9 million. Vijana wetu tunaomba nyinyi, you are doing a very good job kwa smartphone. Very good job, Morara. But that is not enough. The real transformation of this country will happen on the ballot box. So tunaomba Gen Z mchukue vitambulisho na muandikishe kura. Alafu siku ya kura mjitokeze mapema. Saa 9 mko kwa laini, na ukipiga kura una record kwa smartphone na kumobilize the rest of us, mtu mobilize, tuko mikononi mwenu. You are the real liberators of this country. Sisi tutaunga nyinyi mkono because we have some experience and some exposure, but the energy and the knowledge to sort out Kasongo lies with the Gen Z. Sisi tutaunga nyinyi mkono, tutaunga nyinyi mkono. So me, I want to say thank you very much. We have committed, we'll work together. And Honorable Mother, I agree with Dr. Mukhisa Kituyi, you are now our mother. Wewe utuweke pamoja.